So now what is the new intention? And what do we do, and even maybe already revise the contract if we have.
Katika utiaji saini huo, serikali iliwakilishwa na Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Makaazi, Maji na Nishati, Ndugu Al Halil Mirza, na mshauri wa masuala ya nishati wa MultConsult Dr. Andrew Yoga akiwasilisha kampuni hiyo. Akizungumza baada ya utiaji saini huo, katibu amefahamisha kuwa mradi huo utasaidia kujenga uwezo kwa shirika la umeme ZECO na idara katika kutekeleza sekta ya nishati kwa Zanzibar, ambayo imekuwa ni nyenzo muhimu kwa maendeleo.
Kwa upande wa kiuchumi wa nchi, lakini hapa Zanzibar hivi sasa hivi kumekuwa kuna matumizi makubwa ya nishati, iwe nishati ya umeme, iwe nishati ya gesi, iwe nishati ya kuni, iwe nishati ya makaa na kadhalika. Kuanza kufanya utafiti wa kujua matumizi ya umeme yalivyo kutumia nishati mbalimbali.
Mshauri wa masuala ya nishati wa SIDO Dr. Andrew Yaga ameeleza kufanikisha na ushirikiano na SMZ na kuingia mkataba na kuahidi kutekeleza mradi huo kwa ufanisi mkubwa na kwa muda uliopangwa ili kuona kwamba nishati hiyo inanufaisha wananchi wote.
The project has several components for the ministry in the Department of Planning, Policy and Research, looking at the energy issues, the transfer of what experience we have so that you can do your work more effectively. And of course we need to provide some tools and methodologies for how to do this work, and that we're focusing on. We're already
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.